Naam kabisa, na kama ambavyo tunafahamu kwamba bima ni sehemu muhimu katika kuweka usalama wa maisha yako pale ambapo unapata changamoto za ajali na majanga, hasa wakati huu ambao pia tunashuhudia majanga mengine yakitokana na mabadiliko ya tabia nchi na vitu kama hivyo, lakini hapo matukio ambayo yanatokea bila wewe kutarajia. Kwa hiyo tunafahamu kwamba bima ina umuhimu mkubwa katika kulinda maisha yako na kukuweka katika mazingira ambayo ni salama. Watoa huduma wengi na makampuni mengi ya bima yamekuwa yakitoa huduma hii, lakini wote hawa wanasimamiwa na Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA, na tumetembelewa na Kamishna wa Bima Tanzania Dr. Baghayo Saqware ambaye tutazungumza naye mengi kuhusu michakato ya bima, umuhimu wa bima, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya watu wakizungumza kuhusu changamoto ambazo wanazipata kwenye kufuatilia malipo baada ya kupata ajali na mambo mengine kama hayo. Yote hayo tutafahamu hapa kutoka kwa kamishna. Kamishna, karibu sana.
Asante sana.
Naam, labda kabla tujaendelea mbele zaidi ili mtazamaji wetu aweze kufahamu, tuanze na kuangalia hasa majukumu yanayofanywa na Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA.
Asante sana. Kama ulivyokwisha sema, mimi naitwa Baghayo Saqware, ni kamishna wa bima Tanzania. Natoka mamlaka ya usimamizi wa bima nchini. Mamlaka hii imeanzishwa kwa sheria ya bima sura namba 394 yenye sheria ile imetupa majukumu kadhaa, mojawapo ni kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma wa aina mbalimbali. Kuna watoa huduma wa kategori mbalimbali, aina mbalimbali ya watoa huduma ambao tunawasajili na kuwapa leseni ya kufanya biashara ya bima. Lakini tuna kazi nyingine sisi ya majukumu mengine ni kutoa miongozo na kanuni mbalimbali za uendeshaji wa soko la bima. Kwa maana ya sisi ni kama marefari kwenye hili soko, kwenye mchezo wa mpira kuna refari. Watoa huduma unapokuwa umeshawasajili wanatakiwa kuwe na miongozo ambayo wanatakiwa kuifuata, ambayo mamlaka imekasimiwa kuitoa kama sehemu ya majukumu yake. Lakini tuna kazi vile vile ya kulinda haki za wateja wa bima. Watumiaji wa huduma za bima wana haki zao za kimkataba, lakini haki ambazo zimewekwa kwenye sheria yenyewe ya bima. Sisi ni watekelezaji kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatoa haki stahiki na watoa huduma vile vile wanapata haki stahiki kutoka kwa wateja. Lakini tuna kazi ya kuendeleza soko la bima kwa maana ya kutoa elimu, kuhakikisha soko linakuwa himilivu, kuhakikisha kwamba linakuwa endelevu na kutoa ajira kwa wananchi na kuongeza pato la taifa kupitia huduma za bima na bidhaa za bima hapa nchini. Lakini tuna kazi nyingine ya kushauri serikali kuhusu huduma za bima, mambo ya kisera, na majukumu haya tunayatekeleza kupitia kanuni mbalimbali ambazo zinatungwa na Waziri wa Fedha. Kwa mfano kanuni za uendeshaji wa soko la bima, Insurance Regulations za mwaka 2009. Tuna kanuni za bima ndogo ndogo, kanuni za benki wakala zilizotolewa mwaka 2018 na miongozo mbalimbali ambayo kamishna anaitoa kila panapohitajika kufanya hivyo. Na katika kuongoza mamlaka tuna falsafa yetu sisi ambayo inasema tunataka kuwa na soko salama lenye tija, soko ambalo halina udanganyifu, lakini vile vile soko ambalo linatoa faida kwa wawekezaji hapa nchini.
Mpaka sasa mmesajili watoa huduma wangapi katika sekta hii ya bima, na kwa kama zipo tafiti zozote zile za asilimia wa Tanzania ambao tayari wamekwisha jiingiza katika huduma hizi?
Asante sana. Watoa huduma kwa kweli wanaongezeka mwaka hadi mwaka, na Hii ni dhahiri kwamba mazingira ya ufanyaji biashara kwanza yanasimamiwa vizuri, lakini sera za kiserikali katika kuhakikisha watoa huduma wanajisajili na kupata leseni ni nzuri, zinavutia. Kwa mfano ukiangalia toka mwaka 2022 hadi leo kumekuwa na ongezeko la watoa huduma kutoka kwa ujumla wao kutoka 900 na kitu mpaka 1800 kwa hii miaka mitatu. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko kubwa la kategori mbalimbali za watoa huduma. Kwa mfano, kulikuwa hatuna watoa huduma wanaotoa huduma kidigitali, insurance digital platforms. Mwaka 2022 walikuwa kama 4, sasa hivi wameshafika 15. Kulikuwa na kampuni 33 mwaka ya 2022, sasa hivi zimefika kampuni za bima 36. Kulikuwa na watoa huduma wanaitwa washauri wa bima, insurance brokers. Walitoka kwenye 80 na kitu miaka miwili mitatu iliyopita mpaka sasa wamefikia 100 na kitu. Kwa watoa huduma kwa kategori mbalimbali wanaongezeka, na inaashiria kwamba soko linasimamiwa vizuri na watu wanahitaji kuwekeza kwenye soko.
Na kwa upande wa Watanzania ambao sasa wananufaika na huduma hizi?
Naam, watumiaji wa bidhaa za bima wamekuwa vile vile wakiongezeka. Kwa maana watu wanaanza kuamini kampuni, wanaanza kuamini product ambazo bidhaa ambazo sisi huwa tunatoa idhini ya kwenda sokoni. Bidhaa ikishaandaliwa na mtoa huduma inaletwa kwetu, tunasema hii bidhaa sasa ni stahiki kwenda kwa mlaji.
Ndio.
Kwa maana tunazingatia kama zimezingatia haki zake, zina faida kwa nchi, lakini vile vile ni endelevu, ni kitu ambacho ukikianzisha hakitaisha hapo. Baada ya kuangalia hivyo utaona mwaka, kwa mfano mwaka 2021 kwa ripoti zetu ambazo tumezitoa kulikuwa na watumiaji na wanufaika wa bima milioni 6 nchi nzima kwa huduma za bima. Lakini ndani ya miaka mitatu ya awamu hii ya sita toka 2021 mpaka 2024 sasa wameshafika mara mbili, kwa maana wamefika milioni 12 watumiaji na wanufaika wa huduma za bima. Kwa ukuaji ni kama 100% hivi ya watumiaji. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza watu wanaona umuhimu wa bima. Pili, elimu ya bima imefika, kwa hiyo watu wameelewa na hivyo kuanza kutumia bidhaa zetu. Na bidhaa ambayo inatumiwa sana ni huduma za bima za afya, huduma za bima za maisha, kwa maana ya bima ambazo zinatolewa kwa ajili ya uwekezaji, lakini kwa ajili ya elimu za watoto.
Yeah. Ndio.
Bima hizo zimekuwa sana. Kwa mfano bima za maisha zimekuwa kwa asilimia zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna bima za magari ambayo ni ndio bima ambayo inachukua karibia asilimia 34 ya bima zote hapa nchini. Bima hizo zimeonekana zikikua mwaka hadi mwaka kwa sababu watu wameeleweshwa, watu wanaona product nzuri, na ndio maana tumetoka milioni 6 watumiaji mpaka milioni 12 ndani ya miaka mitatu.
So, tunafahamu pia umetaja bima ambazo watu wengi wanazitumia, lakini kuna bima za biashara, hasa mimi nalenga hizi biashara ndogo ndogo za wajasiriamali. Kuna matukio yanatokea, mtu alikuwa tayari ameshatengeneza kipato na ameshapiga hatua fulani za kiuchumi, inatokea ajali, labda ni soko limeungua moto ama kuna kitu kimetokea, ghafla anarudi tena kwenye umaskini, na wengi wao unaona kwamba hawakuwa na bima ambazo zinalinda biashara yao. Unadhani kwa nini?
Asante sana. Kumekuwa na hiyo changamoto hasa kwenye masoko, kwenye majengo ya biashara yanaathirika na majanga fulani, na waathirika ni wafanyabiashara. Na serikali imeona hiyo kupitia wizara yetu ya fedha na kupitia mamlaka ya usimamizi wa bima. Mwaka 2022 tulipeleka mswada bungeni na tukapata sheria ya bima ikafanyiwa marekebisho kupitia sheria ya fedha namba 5 ya mwaka 2022. Hivyo kumekuwa na ulazima kwa bima kuwepo kwenye majengo ya kibiashara, commercial buildings, Ambayo sasa na majengo ya masoko, public markets.
Yes.
Kwa hiyo masoko makubwa kama Kariakoo, mengine yaliyoko kwenye halmashauri yanatakiwa kuwa na bima kulinda uharibifu ambao utatokea. Lakini uhamasishaji umeanza tumewaelekeza watu wa huduma wahamasishe wafanyabiashara wanunue bima za kibiashara. Jambo ambalo tumeona mabenki yetu baada ya kuwaruhusu kufanya biashara ya bima wamefika kwa watu wa huduma, wamefika kwa wafanyabiashara wadogo, wameanza kutoa. Tunaona kwa tutaanza kupima kwa mwaka 2023 hivi baada ya sheria hiyo kupita. Ripoti yetu ya itakayokuja, na nafikiri tutakuja kuieleza hapa, itaeleza mwamko wa wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye kununua bima za biashara utakuwaje baada ya sheria kuwa imeelekeza hivyo.
Naam.
Kwa hiyo niwakaribishe Oktoba hivi au Novemba mwaka huu, wakati tutatoa ripoti yetu ya mwaka 2023, tutaona ukuaji kwenye eneo hilo.
Naam. Pamoja na hilo, vipi kuhusiana na madai ya bima? Inaweza ikawa kwa wateja au hata katika hizi taasisi ambazo mnazisimamia. Kwa upande wenu kuna miongozo yote ambayo mmeweka ili kuweka muda hasa wa malipo, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya changamoto au malalamiko ya kwamba wengine wanachukua muda wa ziada hata na wengine hata inakuwa shida kulipwa.
Katika majukumu ambayo nimetaja, mojawapo ni kumlinda mteja wa bima, na mteja wa bima analindwa kwa kulipwa mafao yake na kulipwa kwa kiwango stahiki na vile vile kwa wakati sahihi. Na kazi hiyo sisi tunaifanya kupitia miongozo. Tumetoa mwongozo unaoitwa Claims Management Guideline, mwongozo wa ulipaji na uchakataji wa madai ya bima. Mwongozo huo unaonyesha turnaround time, yani muda wa kuhakikisha anayedai analipwa mafao yake kwa wakati. Na kwa sheria, kwa mwongozo ule, baada ya kuwa mtu amechakata na ameleta documents zinazohitajika, mtoa huduma anatakiwa ndani ya siku 45 baada ya kutoa kitu kinaitwa DV, discharge voucher, hati ya malipo, awe ameshalipa mafao ndani ya siku 45. Sheria ya kanuni zetu zinataka hivyo na mwongozo vile vile umeelekeza hivyo. Labda nieleze kidogo hapa kwenye madai. Madai mengi sana kwa watu wa huduma zetu wetu, kwa maana ya kampuni za bima hizi 36 nilizosema. Madai ni zaidi ya, nimesema kuna policy holders wengi sana, kuna watu walionunua bima wengi sana na bima za aina mbalimbali. Millions of, yani ni zaidi ya milioni kadhaa za zile contracts au mikataba ya bima.
Mikataba.
Ukiangalia wanaokuja kudai 95% wanalipwa kwa wakati na kwa wakati na vile vile kwa kiwango ambacho ni stahiki.
Ni stahiki. Sasa hii 95% changamoto inakuwa nini hawa ambao hawa 5%?
Ndio hiyo 5% sasa, 5% ambayo tunapata changamoto kidogo ni kwa sababu bima ina sura mbili. Kuna watu wanataka kudai bima wakiwa wana nia mbaya ya kuibia mifuko ya bima. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mtu anadai lakini anachodai hastahiki. Akiambiwa hastahiki anasema nimecheleweshewa. Hiyo namba moja. Au anaambiwa alete ushahidi. Kwa mfano, madai mengi kwenye hii 5%, madai mengi sana ni madai ya watu, mtu wa tatu. Ni mtu asiye na bima, anatumia bima ya mtu mwingine. Ukinunua bima ya gari, ukiwa umegongwa na gari au gari zimegongana, ikiwa gari zina bima, hizo inalipwa tu haraka na zina fall under ile 95. Lakini ukiwa umemgonga mtu wa tatu, mtu ambaye yuko barabarani au kwenye basi, abiria amepata matatizo, na bima hiyo sio bima ile gari inatakiwa kumlipa, ni bima ya mtu mwingine ambaye amepata labda gari iliyogonga ni ya mtu mwingine ambaye hana bima. Utaratibu unataka uhakikishe kwamba kwanza tujue wewe uliyepata ajali au uliyesababishiwa ajali, je, ndio mnufaika?
Mm.
Kuna vielelezo ulisafiri siku hiyo? Kuna vielelezo vile vile vya kimahakama kusema kwamba kweli wewe aliyefariki au aliyefanya hivi ni ndugu yako na umepewa mamlaka ya kupata ile bima na mahakama. Hapo kuna muda unaliwa.
Mm.
Kuna muda unaliwa kwenye polisi, kuna muda unaliwa mahakamani. Kwa mpaka inafikia wakati kampuni sasa inaruhusiwa kulipa, muda fulani umeliwa. Kwa rai yangu hapa ni kwamba watu wafuate ile miongozo ipo kwenye tovuti zetu. Kila mtoa huduma amepewa maelekezo na Mtanzania yeyote anaweza kufika ofisi zetu zilizoko kwenye kanda 10 Tanzania nzima. Tuna ofisi Tabora, Pemba, Unguja, Mwanza, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na sehemu zingine za nchi. Unaweza ukapiga simu ukahudumiwa.
Mm.
Lakini hakikisha kwamba hauji kudai kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Na tuna mwongozo mwingine ambao unatoa viwango elekezi vya kulipwa ikiwa umepata ajali au umeumia au umevunjika miguu, mkono kutokana na ajali. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum, huwezi ukadai. Kwa mfano wengine wanakuja pale wanasema ba, mimi nataka milioni 800. Sasa milioni 800 kwa udhibitisho upi? Kampuni hizi hazitoi tu hela, zinatoa hela ambazo zimechangiwa kidogo kidogo ili kusaidiana wakati wa majanga. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kupata hela kwenye bima.
Mm. Na kamishna, umezungumza sana kuhusu upande wa mtu ambaye ndiye anakwenda kudai. Na nyie kama ulivyosema marefari, kuna changamoto ambazo ziko kwa mtu anayeenda kudai na zipo changamoto ambazo zipo kwa upande wa wamiliki wa kampuni,
Nafasi yenu.
Watoa huduma yani.
kwa watu wa huduma. Nyie ni zipi mnaziona?
Ndio maana yake nasema unapodai, sisi ni marefari hapa, tunapodai lazima udai kitu sahihi kwa mtu wa nje anadai.
Huyo ni mtu ambaye sasa anakwenda kudai.
Mtoa huduma anatakiwa alipe kitu sahihi.
Vipi sasa madai yamedaiwa sahihi na vithibitisho vyote, lakini sasa changamoto ipo kwa mtoa huduma.
Na juzi tuliona watu pia wakilalamika kwamba wamekamilisha taratibu zote, lakini kwenye moja kati ya taarifa zetu, lakini kampuni ambao walikuwa wanaidai bado haijawalipa.
Naam, maelezo yanaweza akawa yametolewa hivyo, lakini uhalisia ukawa sio hivyo.
Naam.
Kama dai ni halali na mtoa huduma anatakiwa, anawajibika kutekeleza mkataba wa kumlipa mteja haraka iwezekanavyo. Na sisi tuna jukumu la kuenforce, la kuhakikisha mtoa huduma amefanya hivyo. Na kama kuna mlalamikaji au mwananchi ambaye anadai ambalo kweli ameshapewa hati ya malipo na kampuni hailipi, sisi tuko tayari kumsikiliza, tutaenda naye mguu kwa mguu kwenda kwa huyo mtoa huduma.
Sawa sawa. Kwa hiyo umesema sasa hivi Watanzania milioni 12 tayari wapo.
Mbili hivi.
Unajua nchi ina watu wengi, bado tuna idadi kubwa ambao bado hawajaanza kuingia kwenye hizi huduma za bima. Nafahamu kila mtu ana sababu ya kuwa na bima. Inawezekana ikawa ni bima ya maisha, bima ya biashara, bima ya chombo chake cha usafiri na kadhalika. Mna mkakati gani sasa wa kuongeza idadi zaidi ili kila Mtanzania awe na bima?
Mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba bima inatumika kama kinga, lakini kama uwekezaji kwa wananchi wa Tanzania ili kujiondoa kwenye umaskini unaoweza kutokea baada ya majanga. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukifanya ustawi au kuhakikisha soko linachangamka na linakuwa. Na ukitaka kupima hivyo vitu vya kuangalia kama soko limechangamka, tuna juhudi mbalimbali za kuongeza.
Moja, niwaambia kulikuwa ni milioni 6, wamepanda mpaka milioni 12. Nia yetu ni kuona miaka mpaka 2030 asilimia 50 ya Watanzania wanatumia bidhaa na huduma za bima. Lakini vile vile utaona tumeanza kuongeza mchango wetu, mchango wa sekta ya bima kwenye pato la taifa. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunachangia asilimia 1 nukta kitu, lakini sasa hivi tumekaribia kufika 2% na nia yetu ni kufika 5% miaka 10 ijayo. Tuwe tuna sekta ambayo inachangia uchumi kwa 5%. Lakini kingine ni kuona watoa huduma wanaongezeka na wanafika nje ya miji mikubwa, wanafika kwenye vijiji. Kwa kufanyeje? Kwa mfano, hivi karibuni Rais amesaini sheria ya bima afya kwa wote. Hii itaenda kuchangamsha huduma na sekta ya bima. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na bima ya afya. Lakini nimeonyesha hapo mwanzo kwamba kuna sheria ya fedha namba 5 ya mwaka 2022 ilielekeza kuwe na bima za, iliongeza wigo wa bima za lazima kwenye majengo ya biashara, masoko makubwa, kwenye bidhaa zinazoagizwa nje. Hizi zote zitaenda kuchakata uongezaji wa utumiaji wa bima.
Naam, Kamishna, tumalizie sasa, una lipi la kuambia watoa huduma za bima lakini vile vile wananchi kuhusu umuhimu wa kuwa na bima?
Asante sana. Sisi tunaongoza taasisi ambayo inasimamia huduma za bima. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Tanzania kwamba huduma za bima zinasimamiwa, zinafuatiliwa na tunafanya kaguzi za mara kwa mara kwenye kampuni zetu kuhakikisha kwamba kwanza wanatoa huduma stahiki na kwa wakati kwa wananchi wa Tanzania. Na tupo kanda kama 10, unaweza ukafika kwenye kanda zetu ukaelezea kama kuna tatizo na tukasaidiana katika kumaliza matatizo. Lakini kwa watoa huduma tufuate misingi ya bima ambayo ni kulipa kwa wakati, kulipa stahiki kwa wakati. Lakini mwisho kabisa ni wape comfort wa Tanzania kwamba watoa huduma wetu wanapewa maelekezo ya kutoa elimu ya umma kwa wateja wao, lakini kwa wananchi wa Tanzania, pamoja na kushirikiana na sisi katika kutoa elimu ya umuhimu wa bima ili kujikinga na majanga ya kijamii na ya kiuchumi ambayo huwezi kuyatabiri yatatokea muda gani.
Naam, nakushukuru sana Kamishna, asante sana.
Asante sana.
Naam, ni Kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, Baghayo Saqware, tukizungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya bima.